Ni aje, ni vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave. Karibu sana kupitia Jay Media. Moja kati ya story kubwa ambayo tutazungumza leo ni kuhusiana na video mpya ya Tommy Flavour inaitwa Nishazama, one of the best video na ngoma nzuri pia ambayo imetoka hivi karibuni kutoka KingsMusic ikimuhusu Tommy Flavour. Na hii ni kazi ambayo audio tayari ilishatokaga muda sana, maybe ameona isiwe kesi atoe na video, na ni kitu kizuri pia. So tutazungumza uchambuzi wa hii ngoma, lakini pia video yake ambayo ameiachia hivi punde tu kupitia YouTube channel yake ya Tommy Flavour. Na kukumbusha tu kama bado huja subscribe kupitia YouTube channel ya Jay Media, so cha msingi ni wewe kusubscribe sasa hivi ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Jay Media. Cha msingi tu ni kutana na notification pia ili wa kwanza kabisa pale tu ambapo tutazipandisha, basi unakuwa wa kwanza. Sasa masaa matatu yaliyopita Tommy Flavour ameachia kazi mpya na video yake pia ameipandisha kupitia YouTube, ikiwa ni kazi ya pili chini ya KingsMusic Label. Na hapa ndipo ambapo tunatambua kwamba Tommy Flavour anazidi kuachia back to back songs, na huenda ikawa ni Alikiba ameamua kuweza kumpush Tommy Flavour aweze kusogea pia na mashabiki waweze kupokea kile ambacho anakiachia. Sasa mara ya kwanza aliachia Mkwano akimshirikisha Alikiba, it was the best song, imefanya poa sana, mapokezi yake yalikuwa makubwa, tumeyaona wasanii wakirespect kile ambacho amekiachia Tommy Flavour. Na sasa hivi ameona aachie na video ya Nishazama, one of the best song ambayo iliwahi kutoka pia kipindi cha nyuma, lakini ameona wakati yupo KingsMusic ni wakati sahihi yeye kuachia pia video, kwa sababu ni ngoma ambayo watu wengi waliipenda, watu wengi walivutiwa nayo, na hata Maua Sama amewahi kuzungumza na kusema kwamba anaikubali Nishazama ni ngoma yake pendwa kabisa kwa Tommy Flavour. So hiyo ni kazi ambayo Tommy Flavour ameona kwa nini ngoma hii watu wanaipenda na haina video, kwa ameamua kuishoot video na kuifanyia marekebisho kidogo na then kuiachia. So hii ni ngoma ambayo tayari ilikuwa ishatoka audio, lakini video ilikuwa bado. So hapa ameamua kuiachia video na nimeangalia video mwanzo mpaka mwisho, ni one of the best video. Yani ni video ambayo imetulia, haina mambo mengi, yani ni video ambayo unatazama then unaelewa kile ambacho kinaendelea. So ni video ambayo haina mambo mengi sana. Yani kuna video ambazo ukizitazama zinakuwa na mambo mengi sana ya kutazama mpaka zinakuchosha, zinachosha macho. So hii ni video ambayo imetulia na haina mambo mengi sana. So cha msingi tu kama bado hujaicheki, inabidi ukaitazame na wewe uniachie comment yako pia. Lakini kwa video hii na maoni yangu, naona ni video bora kabisa, na kwa Tommy Flavour ni mwendelezo mzuri wa kuweza kuachia kazi, na mimi naona kabisa ni wakati wake sahihi kuweza kuachia back to back, sababu kuna ile responding kubwa ya watu kuweza kuhitaji ile kazi. Watu wanahitaji kwa umakini kabisa, watu wanahitaji kuona Tommy Flavour anaachia back to back ili atengeneze mashabiki wapya kama mwanamuziki chini ya KingsMusic. Tunaona K2ga alishachia back to back na akatengeneza mashabiki wake, na sasa hivi ni zamu ya Tommy Flavour kuweza kuachia kazi back to back ili aweze kutengeneza pia mashabiki ambao wanaweza kushabikia muziki wake. So kwa hii kazi ya Nishazama ni mwendelezo mzuri kabisa wa Tommy Flavour kuweza kutengeneza empire yake, na tunategemea makubwa zaidi kutoka kwake kama mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. So kwa hivi karibuni tumeshashuhudia vipaji vipya vingi ambavyo vimeachiwa na vimeachia EP, wengine wakiachia EP, wengine wakiachia nyimbo zao, na mapokezi ni makubwa sana. Tumeona tokea WCB tumemuona Zuchu ameachia EP na ngoma zake kadhaa, lakini pia kutokea Konde Gang tumemuona mtu mzima Ibra, lakini pia kutokea KingsMusic tumemuona Tommy Flavour. So hii ni moja kati ya kitu ambacho kinachangamsha hata game yenyewe industry muziki wa Bongo Flava, japokuwa Tommy Flavour alikuwa tayari alishatoka, alishakuwepo kwenye industry ya muziki muda kuliko hawa vijana, lakini ni vijana wote wametambulishwa rasmi kwenye uongozi mpya, na tunaona pia kile ambacho wanakifanya baada ya kuachia hizo kazi na mapokezi yake pia. Kwa hiyo kwa hivi karibuni nadhani imekuwa ni jambo jema zaidi kwa industry ya muziki wa Bongo Flava kupokea vijana kama hawa. So nategemea makubwa zaidi kutoka kwao, na kwa Tommy Flavour Nishazama mimi naipa asilimia 98. Mbili tuziachie kwa mashabiki pia waweze kutoa comment kuhusiana na kile ambacho wamekitazama kwa Tommy Flavour, one of the best video, one of the best audio pia, na nadhani utakuwa unakubaliana na mimi. Niachie comment yako kwa hiki ambacho kimetoka na amekiachia Tommy Flavour kupitia akaunti yake ya YouTube Tommy Flavour, ngoma nyingine kabisa kutoka KingsMusic. Then comment yako mimi nitapita nayo kwenye next post. Kumbuka tu kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, inakuwa ni jambo sahihi kabisa na msingi kabisa kuliko vitu vyote. So cha msingi tu like, comment, share, inakuwa ni mpango mzima. Mimi naitwa Yusufu the Brave, Golden Presenter IGP.